Yani nikimzungumzia Diamond haijalishi upande, yani usiniulize upande wangu mimi, yani haijalishi umeonana naye hujaonana naye. Diamond mimi naweza nisione naye miezi 6 miezi 7, lakini napata manufaa kupitia yeye. Anapata riziki kwa Diamond inakuja kwangu, ile tayari ni hela ya nani? Ya Diamond.
Wale.
Nikajua umejisahau.
Sijajisahau ndugu yangu, nimekuja kufuatilia ahadi yangu kwa Sharo wa Insta, Sharo Outfit. Alisema pea 30. Lakini bwana.
Tokea juzi kwanza, tokea juzi sijalala.
Yes, uko unafanya?
Mshtuko. Ukitoa huku unaenda, ukitoa huku unaenda. Ila tu usio na maneno ya kuyahamisha. Umeona mimi kwa mfano nikiitwa Konde Gang waga naenda. Au ukija Magomeni sasa nakupa leo mfano, ukija Magomeni utakuta picha ya Harmonize nimeweka pale.
Ipo juu pale. Mimi nilikuwepo.
Lakini wakina Rayvanny wakija pale wanapaki gari wananunua nguo. Maswali mengine kuhusu Harmonize sitaki.
Yes, yo. Wale.
Nikajua umejisahau.
Sijajisahau ndugu yangu, nimekuja kufuatilia ahadi yangu kwa Sharo wa Insta, Sharo Outfit. Alisema pea 30. Atakoma. Bwana waoneshe logo. Bwana, jo.
Nikajua umejisahau.
Nijisahau vipi? Ahadi ni deni. Aliahidi mbele ya Diamond. Lakini bwana.
Tokea juzi kwanza, tokea juzi sijalala.
Yes, uko unafanya?
Mshtuko nikasema Baba Levo, Baba Levo. Choji mwenyewe nipigia simu, wewe Baba Levo hajaja. Jamani mnaombe jamani.
Mimi nilikuwa nimekoka kipolo nikasema bwana hapa niko kwa SHAROBARO wa Insta. Magomeni au sio bwana?
Sasa kwa haraka haraka kwa sababu wewe ni mtu wa kushoot ili usiende mbali, inabidi uanze na maraba haya.
Sharo Outfit.
Kama haya mavidonge haya ni yenyewe, haya sio ya kanjanja.
Mavidonge bana bwana original.
Alafu unakana kwenye Jordan kama hii.
Bwana.
Baba Levo hii Jordan hujawahi kuvaa.
Sija.
Hujawahi.
Bwana. Mwa.
Umeona hii? Siku zile nakumbuka mimi nilivaa laba kama hii, ndio hii hapa. Hii ni original ina tag kabisa.
Inakuwa na tag.
Hii bana mimi nauza hapa 200,000.
200,000.
200,000 hii.
Bwana nashukuru sana ndugu yangu.
Sasa ukiweka humu kwenye video yako yote.
Mungu.
Niko na mnyamwezi wangu ambaye tushafanya ma exclusive sana, lakini leo kuna vitu fulani tunaenda kugusia. Si mwingine ni mbabe wa mavazi hapa mjini, ni mtoto mdogo hivi, lakini ukimwangalia kwenye maendeleo na mafanikio amepiga hatua kubwa sana. Si mwingine ni Sharo wa Insta baby, huyu hapa. Usio mwanangu ameng'aa sana, ameng'aa sana. Kwanza nianzie mkwaju. Hebu kwanza uchukue mkwaju kwanza.
Sasa hivi kwanza ukiniita Sharo Insta baby unamalizia the rich kid.
The rich kid.
Yani mimi ndo kijana ambaye ni tajiri kuzidi vijana wote. Yaani ukiona kijana na umri kama mimi, tema mate chini, yani kaa mbali na mimi yani. Nikishatema mate ni kwamba kaa mbali na ile eneo la mate.
Oya, rich kid ndo huyo hapa. Wanamuita Sharo mwenyewe. Sharo, kwanza tuanzie kwanza mkwaju wako hapa.
Wewe unaonaje kwanza?
Bwana, kwanza hatari sana.
Angalia mkwaju una tag, yani tag, umeona hiyo elastiki hiyo ni tag.
Hiyo ni end one una ni end one.
Hii haitokagi yani, unaelewa? Marekani ukienda kule wanakoishi wakina Lil Baby kule wananunua laba zina tag. Yaani ukiona mtoto amevaa laba ina tag kama hii, hiyo ni verified. Laba kama hii 250,000.
Bwana, kwa hiyo hapa mguuni hapa tumekaa 250,000 hapa.
Ni kama dola, tunaenda kwa dola 110 hivi.
Safi. Tuje kuna kitu fulani kimekaa shingoni hapo Sharo.
Hizi ni Cuban ndogo ndogo, hizi bei yake 300,000 tatu. Hii 300,000, hii 300,000. Kwa kama 600,000 hivi, yeah.
Ziko mbili hapa. Kama 600 hivi.
Na pete zake hizi pete za mkononi laki laki kila pete moja. Nimevaa pete tatu ni 300,000. Mpaka hapa kwenye Cuban ni milioni takriban, yes.
Bwana, hapa Sharo kama ana kitu kama milioni 3 hivi kasoro hivi zimemwagika.
Hapo tukija kwenye koti sasa, ujija kwa umeona koti lilivyo. Hii usije ukajua nimevalia kwa ndani, hii imeungwa moja kwa moja, ni special. Yes, hii niliagizia kama hivyo unavyoiona, hii dola 400. Yes.
Dola 400 kama laki ngapi hivi tunagonga kama laki
Dola 400 ni kama kwenye 900,000 na something hivi, yes. Yes.
milioni 1 kasoro hivi.
Yeah.
Sharo, kwanza nikupe pongezi. Mimi ni mmoja wa watu wako wa nguvu sana. Nilikuwa na wewe kwenye moja ya msiba mkubwa wa Maondazolo, tulipiga mastori na vitu vinginevyo, tukaball, tukarudi zetu majumbani. Ilikuwa mwezi wa Ramadhani yule nini ukatuacha. Ni mtu fulani hivi ambaye tukimzungumzia sana Sharo kwenye maisha ya kawaida ni mtu poa sana. Kwa nini umeamua kuishi na watu hususan tukiachana sisi waandishi wa habari, umeamua kuishi na jamii yako poa sana?
Kwa sababu nimetokea maisha ya mtaa. Maisha ya mtaa amenifunza vitu vingi. Nimetokea sehemu ambayo sina kitu chochote. Kwa hiyo nimeishi na watu ambao hawana kitu, afu nimekuja kuishi na watu wenye kitu. Kwa hiyo nina ile creativity ya pande zote mbili, ya umaskini na utajiri. Unaambiwa kuna kauli moja waga wanaongea wahenga, wanakuambia kama huwezi kulipia choo cha stendi, subiri kuchimba dawa. Kwa hiyo mimi siishi maisha ambao wanaishi wengine ya kufeki. Ndio maana ukiniona kama hivi nimekuja nimedrip kweli, nimekuja na mpira wangu naingia ndani, tunaagiza mayonnaise, tunakunywa, tunasherehekea kwenye birthday ya my brother Baba Levo. Kwa hiyo naishigi hivyo tu, nikiwa mtaani naishi na watu wote fair, sijali maisha yangu ya ustaa, sijui umaarufu, najua nimeyakuta na naendelea na nitazidi kuyapata. Kwa hiyo end of the day lazima nikumbuke nilikotokea. So way back ndo kitu hata ukiwa tajiri ukiwa na hela nyingi sana, hamna kitu kikubwa duniani kama ukikumbuka ulikotokea. Ndio maana hata mama ukimkosea anakuambia nilikuzaa kwa uchungu. Sasa ukiambiwa hivyo lazima mwenyewe ujisikie vibaya. Kwa hiyo mimi nakumbuka nilikotokea.
Sawa. Rich Kid, mimi napenda nilitumie hilo kwa sababu Sharo nimeshaliita sana kwako. Tukitoka kwenye duka lako la Magomeni mpaka hatua kubwa uliyopiga duka lako la Sinza, mimi nikiwa ni mmoja wa ambassador mkubwa sana nilifika pale, watu walikuwa nyomi sana, kama watu walikuwa hawajaiona ile, wanaweza wakatembelea pia kwenye Kaskazini TV. Kwanza nikupe pongezi kwenye lile.
Shukrani sana, shukrani sana. Kwanza pia nawashukuru nyie media. Unajua media ndo kila kitu duniani. Yani achana na Tanzania tu, duniani kote hamna kitu ambacho nitakiwa sisi tuwasamini. Ndio maana sometimes hata nyie mkijaga dukani siwezi kuacha mbali. Naambia jamani, sina hela, sina kikubwa kidogo ambacho nabahatika lazima niwape. Umeelewa? Kwa media inatakiwa kuheshimiwa sana. Nyie ndio mnatusambazia habari.
Mimi mwenyewe Sharo hapo nikustopishe, ulishampatia mwenzangu, mimi kipindi hicho nilikuwa niko behind the camera, mwenzangu alikuwa na host, ulimpatia kiatu chenye thamani ya 100,000 na kadhaa hivi. Ilikuwa ni Nike ile. Mwenyewe mpaka sasa hivi anasema da, Sharo kweli.
Kweli.
Unatuthamini pia.
Kweli kabisa. Na kweli nilimpatia, lakini unajua kuna mtu mwingine anaweza akaona video kama ile akajua mimi nimefanya kama, kwa sababu yale maisha hapo kwa wasanii yako si nani, watu wengine wanadanganya, lakini unaona mimi nilimpatia kweli. Nimetoa Air Force original blow. Na ile mpaka leo nadhani katika mapresenter kwenye kundi lenu yule atakuwa anaivaa yeye tu, hamna mwenyewe anaweza akapata sare ya ile. Sababu mimi nilimpa for the love, alinioji maswali nilifurahi sana.
Na alizikuta vitu kwenye gari pale nyuma vile.
Na aliona, alishuhudia na nilimpa pale pale mbele ya kamera. Kwa hiyo napenda kuishi na watu, ukiwa una kitu, ukiwa nacho, unaambiwa Mwenyezi Mungu anakuambia kitu kimoja, life is one time offer it well. Mwenyezi Mungu anakupa mara moja tu. Ukicheza kuna mtu mwingine anakupasia. So nilipopata mimi nafasi yangu naitumia vizuri, hata kesho niache alama kwa marafiki zangu, ndugu zangu, hata kesho nikifeli, aidha nikifanikiwa zaidi nilipokuwepo sasa hivi, niache alama, huyu jamaa alikuwa anauzaga nguo, alikuwa anasaidia sana watu. Ana haki kumiliki meli, ana haki kumiliki ndege, ana haki kumiliki supermarket, umeelewa? Kwa hiyo baraka za watu ndio kila kitu duniani. Hamna, unaambiwa utajiri ni watu. Kwa sababu mimi siwezi kupata hela bila watu. Utajiri ni watu. Kwa ndio maana waga naishi niko hivi tu. Furaha, naishi na kila mtu, peace and love kama hivi nakuja kusupport kwa my brother Baba Levo. Haijalishi umepostiwa au hujapostiwa, lazima uje kwa sababu yule ni kaka, ana mambo mengi na naelewa mambo ya mialiko. Mambo ya mialiko, jambo likikukuta wewe, swala la kuposti ni shughuli. Kwa hiyo sisi ambao tunajua lazima tuje kama hivi kusupport.
Kali.
Tunaishi kwa love.
Eh bwana, mambo ni mazuri sana hapo kwa SHAROBARO wa Insta.
Unajua Tanzania tunapendana.
Nimekuja kutimiza.
Sogea kwenye miwani, njoo kuangalia miwani mikali hapa.
Njoo kwa miwani. Njoo kwa miwani hapo.
Miwani na hii nimepoint, lakini mimi naona hii itakufaa sana.
Yaani vue hii valisha hii.
Kwenye ile midundo yake ile ging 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 ging.
Ging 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 ging. SHAROBARO wa Insta. Tuko hapa Magomeni hapa. Sharo outfit.
Angalia angalia. Bana, mmeona shughuli?
Inakaa chini. Unaona mambo haya?
Bana, hii ndo utofauti wa maduka. Mimi nikitwaga hadi nimeahidi kweli.
Yes. So watu wengine unaahidi ukija anakukimbia. Sharo amenisubiria, amenifungulia paka mlango. Ndugu yangu Sharo. Ndugu yangu mimi nasema nashukuru, sio kagadilisha mawazo. Twende hivi, twende kwenye gari. Sio kabadilisha mawazo.
Tule gari wewe.
Sio kabadilisha mawazo. Anaweza kubadilisha mawazo. Sitaki, anaweza kubadilisha. Anaweza kubadilisha mawazo.
Kuwa ni moja ya watu ambao wenye majina makubwa sana Tanzania, na umekuwa ni mfanyabiashara uliokuja kwa kasi sana. Umekuwa karibu sana na marafiki wako mastaa. Tukianzia Diamond Platnumz, umekuwa naye karibu miaka mingi sana ukimvesha na vitu vinginevyo. Tuanzie kwa Diamond Platnumz. Kwako Sharo, Diamond ni mtu gani?
Yani nikimzungumzia Diamond haijalishi upande, yani usiniulize upande wangu mimi, yani haijalishi umeonana naye hujaonana naye. Diamond mimi naweza nisionane naye miezi 6 miezi 7, lakini napata manufaa kupitia yeye. Niulize kwa nini sasa? Unajua watu wengi hawajuagi.
Kwa nini?
Diamond sio lazima uonane naye yeye, au ukiingia hata humu club labda umeona kama unaweza kukuta amezingirwa watu wengi, sio lazima ukae naye, ila unaweza ukapata fursa kupitia yeye. Diamond tayari kashaajiri vijana karibu 30 40 kwenye ile ofisi yake, kwenye TV, radio. Vijana wake wote takriban mimi huwaga nawavalisha. Kuna DJ Kidrax anapata riziki kwa Diamond inakuja kwangu, ile tayari ni hela ya nani? Ya Diamond. Kwa hiyo usipona Diamond tayari ameshapata riziki yake. Haya, tunaenda Lavidavi usiku, akina Diva wanatungisha nguo, tayari ni support kubwa ile inatoka kwa nani? Kwa Diamond. Achukua mshahara anakuja kuleta huku. Ukiangalia mwisho wa siku hela ni ya nani? Kwa hiyo Diamond ana thamani kubwa sana hapa Tanzania. Yaani ana thamani kubwa sana. Sema kwa sababu tu angekuwa anapenda hata siasa tungemweka angekuwa mbunge au angekuwa mkuu wa mkoa kabisa, kwa sababu tayari kashavuka huko, umeelewa? Ni msanii ambaye ameshasupport watu wa kila aina. Unajua watu wengi hawajuagi mpaka mtu tu unaye Diamond wa kusupport. No, unaweza usione na Diamond na ukapata support. Kwa hiyo inatakiwa utumie akili yako tu kichwani, creativity, upige mwingi. Unamhudumia mtu imara, umemhudumia Diamond. Kwa sababu mtu imara anapata hela kutoka kwa nani? Umemhudumia hali ametoka, hela imetoka kwa nani? Yes, ndio hivyo. Kwa Diamond ana thamani kubwa, siwezi hata kuelezea. Kila siku tutamuelezea kwa thamani gani. Tuseme tayari kwanza mtu ashaitwa Diamond kwamba ni thamani, yani yule ana thamani kubwa sana. Yes, ndio hivyo tu.
Okay, nilijaribu pia kufuatilia moja watu ambao umewavesha, Ibra pia umemvesha katika bonge la chupa ambayo amefanywa na kwetu studio Lala. Raha. Hebu tuizungumzie ile kazi ya Ibra.
Ibra ni kijana ambaye ni new generation. Huwa ujue mimi napenda sana kusupport new generation. Mimi na support new generation sana yani. Haijalishi yuko timu gani au yuko timu gani. Mimi ninachoangalia, mimi ni mfanyabiashara. Nadhani hata watu ambao wako kwenye taasisi au watu ambao wanamiliki business wanaelewa nini maana ya biashara. Ukiwa kwenye biashara utakiwa na matabaka. Ukitoa huku unaenda, ukitoa huku unaenda. Ila tu usio na maneno ya kuyahamisha. Umeona mimi kwa mfano nikitwa Konde Gang waga naenda. Au ukija Magomeni sasa nakupa leo mfano, ukija Magomeni utakuta picha ya Harmonize nimeweka pale.
Iko juu pale. Mimi nilikuwepo dukani.
Lakini wakina Rayvanny wakija pale wanapaki gari wananunua nguo. Maswali mengine kuhusu Harmonize sitaki. Mimi naangalia tu watu wanaoniungisha. Rayvanny akinisupport naweka picha yake, Jay Melody akinisupport naweka picha yake, sijui mtu fulani akinisupport, mimi niko peace and love. So kama hivi
Nikukumbushe pia Shalo, nikukumbushe pia uliweka hata picha ya Diamond pale kipindi cha nyuma kulikuwa na picha ya Diamond.
picha ya Diamond ipo Sinza duka jipya, nimeweka ile cover ya album ya 4 ile. Mpaka saizi ipo, na leo nimeposti pale juu. Picha yangu ya kwanza utaiona iko pale, nimeweka picha ya Diamond na cover yake ya 4. So tunasambaza upendo. Kwa hiyo ukija hata kwa Ibra, Ibra ni mdogo wangu, mimi namuitaga mdogo. Kwanza anaheshimu sana. So mtu kama yule anatafuta maisha, lazima uweze kumsupport kwa hali ya juu, haijalishi uko sehemu gani au sehemu gani. Kwa hiyo ni mwana ambaye yuko peace and love, ndio maana hata chupa lake limetoka kali. Afu ana heshima. New generation ndio tu support vizazi.
Sema Shalo, kwenye zile kodi mwanangu kweli umetisha kwenye zile.
Nimetisha sana. Unajua tena ndio hivyo mwanangu. Tunapambana. Mimi waga namtafutia bana Ibra leo utavaa hapa na hapa. Hapa na hapa. Ibra akitoka pale anaenda location anazivaa. Ila pia kuna mastylish wengine wanaweza kumuongezea baadhi ya simu. Unajua saa hizi hata Diamond avalishwe na mtu mmoja. Ila mtu wake kamili anajulikana nani? Noeli. Ila Noeli anaweza akaenda pale akamvalisha labda sini tatu, lakini akaja mtu mwingine akakazia kwa juu. Ndio hata mimi nafanyaga kwa Ibra. Ibra anakuja dukani, bro na shoot, anakuwa na nguo zake behind, lakini lazima aje kwangu. Bwana Shalo, tafuta nawe chochote kitu uchangie kwenye video, umeelewa? Kwa ndio hivyo tunasambaziana upendo. Mwisho wa siku tusogee vijana wadogo tukiwa tuna maisha. Ndio vizuri. Angalia mimi leo nilivyo, sikutegemea kufika hapa. Kwa hiyo lazima niwe mfano wa watu ambao waniangalie. Yaani niwe chachu kama Diamond hivyo watu wanavyoangalia kwenye sanaa, na mimi nahitaji niangaliwe kwenye biashara kama hivi ninavyomuona Vunja Bei. Mimi pia anapenda blow, kafanikiwa kama mkubwa. Mtu mwingine kama akimwona Vunja Bei usnitch mwingi, hapana. Sisi kwenye biashara lazima umheshimu mkubwa ili uweze kufika ile nafasi yake ili upite. Ndio maisha.
Moja ya interview yetu tulifanya dukani kwako pale Magomeni, ilikuwa mwaka jana kama sikosei. Uliniambia da mwanangu, mimi nilitoka na mtaji mdogo sana mwanangu, mimi nilianza na mtaji kama 80,000 70,000 hivi. Ile iliwapa chachu kubwa sana watoto wengi. Sasa hivi tumeona na kuna baadhi ya vijana wako Kariakoo na wanapambana, wanataka kufikia level yako. Unahisi kuna kitu gani unawaongezea vijana ambao wako mtaani?
Yaani in short mimi nimekuja kugundua kuna kitu kimoja. Kuna siku sikupatikana online Instagram siku mbili. Nilikuwa nimepata tu matatizo yangu ya kifamilia nyumbani huko. Nilitafuta sana. Nilikuja nikaingia Instagram, nilitafuta sana nikakuta zile request watu wame comment nyingi, unajua mtu ana ile fall in love. Unajua saizi hata unajua mimi nilivyojua kama msanii bro, au uongo? Tena sio
Nilikushauri kwenye msiba nikakwambia ndugu yangu hata ungeimba.
tena mimi sio msanii, yani ni zaidi ya msanii, kwa sababu ukinifananisha mimi na new generation wasanii wanaoimba imba, mimi nawakalisha. Yaani ukiniweka mimi labda uniweke level za kina Baddest, unajua ukiniweka kule fresh, lakini kitu kimoja. Kwa hiyo nilipokuwa sipo online nilikuja kujua vijana wengi wananifuatilia. Kwa hiyo nikaangalia comment zao, nikaona nini malalamiko yao. Kwa hiyo nikaja kujua mimi na thamani kubwa sana, inspiration sana. Nikawaambia bwana, ukiona Sharo yuko kidimbwi anakula bata sasa nini, zile usifuatilie. Ni maisha ambayo nimeyapata na enjoy kwa muda wangu. Ukiona Sharo nimeposti nguo, fuatilia huko sana, kwa sababu kuna mingi ya kujifunza. Mimi napostingi kitu ambacho kiko lili, nikiwa kidimbwi kidimbwi. Hata hapa upepo nikiingia hapa ni full video za kutosha. Ndio hivyo. Kwa hiyo waendelee kunifuatilia, wa support, waangalie account yangu wasichoke, waendelee kufollow. Maisha yanazidi kwenda, tuendelee kushauriana kwa 1 2 3 4 5. Unaweza ukapata ushauri hata usiponiona mimi, ushauri unaweza kupata kupitia Instagram. So waga sometimes na posti vitu vya ushauri 1 2 3 4 5 hivyo yani.
Okay, leo blaza yako ana birthday hapa na tumeona Diamond Platnumz muda si mrefu naye anakuja. Love ambayo Baba Levo ambayo ameonyeshwa na Diamond, maana yeye mwenyewe amesema kwamba hii party amefanywa na Diamond Platnumz. Wewe unahisi ni kitu gani ambacho Diamond amekifanya kwa Baba Levo? Na akiwa anaitwa Chawa.
Ndio maana nimeongea kitu kimoja, nimeongea bro, hamna kitu kinachotesa duniani kama mwanaume kumlisha mwanaume mwenzako au kumsaidia kitu chochote. Hicho ni kitu ambacho bro, yani ukiona mwanaume anafanya hivyo, huyo mwanaume anahitaji, ana thamani kubwa sana. Unajua wanaume wengi sisi tuna tabia ya kuwasaidia wanawake tu. Sasa Diamond amemsaidia Baba Levo tayari, yani tuseme yani nahisi katika yani ni kupa mfano mmoja, ni Diamond amesaidia Baba Levo. Yani ni sawa sawa Diamond asaidie wanawake 10,000. Mwanaume ana thamani kubwa sana, yani ukimsaidia mwanaume, kwa sababu Baba Levo ana watoto, ana Ruby, ana Levo, sio na nani yule mtoto wake mwingine leo alikuwa anaishana keki. Tayari Diamond ana thamani kubwa sana kwa Baba Levo, na Baba Levo pia anamuappreciate. Ndio maana mimi Baba Levo namkubali, ni shabiki yake namba 1.
Na niliona kuna moja ya comment pia ulienda kucomment kwenye moja ya video ya Baba Levo.
So nilicomment, nikaenda nika comment juzi kati nikamwambiaje, mimi hata usiponialika au mimi nitakuja hata bila kupostiwa. Yaani ndio maana umeniona nimefika hapa. Baba Levo ana thamani kubwa sana, ana respect, anaheshimu. Diamond ashakuwa msanii mkubwa sana, kwa vitu vingine hawezi kuvifanya, lazima afanye mtu wake wa pembeni kama vile Baba Levo. Kwa hiyo mimi namuappreciate sana Baba Levo, ampe umri mrefu Mwenyezi Mungu, ampe maisha marefu, aendelee kuzalisha watoto kibao, alete familia. Ana respect sana. Kwanza ni brother ambaye mimi nimetoka naye kitambo sana. Alikuwa anakuja dukani, ameona duka langu linakuwa dogo mpaka linakuwa kubwa. Juzi tulikuwa Big Sunday wote, ameniona pale, tukasalimiana, tukafurahi. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ampe maisha marefu sana Baba Levo, kwa sababu ni mtu fulani ana discipline, ana heshima. Kwanza yani ni mtu fulani ambaye ana familia yake, kajitoa kwa sababu ya familia yake. Unajua mtu ana familia, kajitoa kwa sababu ya familia yake. Pia Diamond, Mwenyezi Mungu sio ampe nini jamani, Mwenyezi Mungu akimpeleka, yani si hata niongeaje, unajua Diamond ana thamani kubwa sana.
Sawa.
Watu hawajui tu kumtumia, unajua. Basi ndio hivyo.
Rich Kid, tuiwe hii hapa sasa. Tumeona pia hadi baadhi ya machawa ambao walikuwa kwenye timu zingine ambazo wanajiita wenyewe machawa na vitu vinginevyo, wameamua kuja kwa Diamond Platnumz kuomba msamaha. Tumeona H Baba pale Mwanza aliamua mwenyewe kukiri na vitu vinginevyo. Tuiweke kwako hii inshallah.
Unajua unaambiwa kosa si kosa, kosa kukosea, kurudia kosa. So H Baba alikuwa anatafuta maisha. Anajaribu huku, anajaribu huku, anajaribu huku. Simlaumu sana yule binadamu, mwanadamu anajua kitu anacho kinamsibu moyoni mwake. Kwa hamna kitu duniani kama kuomba msamaha. Kuomba msamaha ndo kitu duniani ambacho kikubwa mno.
Unaweza ukaweka mambo yako vizuri, hata roho yako inasuhuzika. So mtu kama Baba Levo, na mimi naamini Baba Levo ndo kawa inspiration machawa wote. Unajua chawa amekuwa na thamani sana. Tena sio chawa, yani tuongea Pro Max. Unajua Baba Levo ni Pro Max. Baba Levo sio chawa. Baba Levo ni Pro Max. Pro Max mnajua ni simu kubwa duniani, namba 1. Kwa Baba Levo kashavuka level za machawa. Kwa pia H Baba simlaumu, sijui Mwijaku, my brother H Baba, H Baba mimi ni brother zangu pia, Mwijaku ni brother zangu. Wote ni familia yangu katika harakati za kutafuta maisha, kutafuta ugali. Kwa Mwenyezi Mungu mwisho wa siku wote awasamee, maisha yaendelee, ndio hivyo.
Okay, neno lolote Sharo ni kuacha ukapumzike.
Tuendelee kufuatiliana kwenye peji zetu, watu waendelee kufuatilia Kaskazini Mix kwa sababu ndo TV nzuri ambayo inarusha maudhui kwa wakati. So waendelee kufuatilia, waendelee kusubscribe. Unajua hamna kitu kikubwa kama ukisubscribe channel ya mtu, kwa sababu nyie mashabiki wanatuangalia sisi. Kwa hiyo shabiki akiingia kisubscribe inakuwa ni rahisi sana kupata zile update za kila siku. So wasubscribe Kaskazini Mix, tuendelee kupiga kazi kwa pamoja, na mimi endelee kufuatilia maduka yangu. Basi nimemaliza.
Nilikuwa na Rich Kids Sharo kutoka hapa hapa maeneo ya Upepo Resort Beach. Tulipiga naye story nyingi, mwanangu sana, mwanangu sana, na tumefanya mambo mengi sana. Mimi naendelea kumwombea kwa sababu najua bado ana hatua kubwa sana ya kuweza kufika katika level nzuri. Kaskazini TV, Maka Mtumbadi na waua.
Hey yo, mambo vipi? Naitwa Mimi Mars na unaangalia Kaskazini Mix, usisepe.
Mpenzi ni kama una dem mmoja, wapenzi ni kama una dem wawili, kuchiti ni kama una dem watatu, ni vita ukishikwa na dem wa nne. Bana, all the way kutoka Kaskazini, niki wa pili hapa nimechili na Kaskazini Mix.
Cho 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 cho. Kama ka kama kawaida, Biz Gang pull up on your block, switching lane, au sio? Ndani ya Kaskazini Mix. Sepe babu. Pe pe.
Up, it's your boy Wilder from Kilimanjaro. Unaangalia Kaskazini Mix. Usisepe.
Aba, unaangalia Kaskazini Mix, usitoke.
Boy Country Boy Country Wiz, unaangalia Kaskazini TV, usiondoke. Hala your boy.
Majengo Sokoni Music Morning Central Zone, au sio? Unaangalia Kaskazini Mix, au sio? Yeah, ready now. Tu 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 tu.